Matokeo kama hivi 2-1, tunazungumzia zile mchezo,
Liverpool ikafungwa na Manchester.
tunazungumzia mechi ya Yanga.
Nasema hivi Liverpool pia kafungwa huko na ni timu kubwa tu. Yanga ni timu kubwa, kila mtu anajua, na hakuna timu ambayo itashinda maisha yake yote. Kuna mechi utafungwa, kuna mechi utasare, ndio football. Kwa tunashukuru kwa matokeo kila aina, tunashukuru.
Unahisi ni wapi kosa lilikuwepo mpaka imetokea Azam amewazibu?
Yaani ndio maana nikakwambia ni football. Yaani football unapozidiwa basi mwenzako anakuadhibu, unapokosea mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo football huwezi kumlaumu yoyote. Wote ni wachezaji wetu na siku zote wanatupa furaha na siku zote wanatupa huzuni. Ndio hao ambao kila siku tunafurahi na si leo wametupa huzuni. Hivyo kwa hiyo tunapokea matokeo yote ni mazuri kwetu.
Faisali amekuwa nyota wa mchezo, ameng'ara sana, ndiye ambaye ameifikisha pale Azam leo kuinuka kidedea. Unamzungumziaje sasa Faisali kwenye ubora wake katika mechi hii kubwa ya leo?
Sidhani kama amekuwa bora kuliko viungo wa Yanga. Sema tu ni kwamba yeye amebahatika leo kupata ushindi. Kwa hiyo tunampongeza kwa sababu amepata ushindi, amepata goli la ushindi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini sio kuzidi viungo wa Yanga. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa bora kuliko Yanga, lakini ndo amefanikiwa kupata ushindi, huwezi kuwalaumu.
Neno moja ya kumfariji bibi hapa kwa matokeo ya leo.
Timu zote kubwa duniani zinapoteza mpira. Timu kubwa zote duniani zinafungwa.
Ndio.
Azam na yenyewe ni timu imesajili na ilikuwa inahitaji alama tatu.
Kabisa.
Timu inavyoingia uwanjani target ni matokeo aina mbili, suluhu au kushinda. Sawa. Kwa hiyo pole ndugu yangu, alama tatu mmezidondosha, ndo mpira wa miguu.
Ndio football.
Mzee wa VAR, unadhani Yanga leo walikuwa wapi wana udhaifu pengine mpaka Azam FC wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa 2-1?
Yanga alikuwa anaswaumu. Alikuwa amefunga.
Sio kama labda pengine kutoka kwa Pacome na Aucho kukosekana.
Unajua, sikiza nikwambie, kila timu duniani na wachezaji wake muhimu. Ushanielewa? Kitendo cha Pacome kuumia na kutoka kwenye mchezo kimewapa kama morali ya Azam. Afu Faisal alikuwa na kisasi. Nadhani leo moyo wake umepoa, wamemalizana na Yanga.
Na umeona kabisa jinsi gani wamecheza Azam. Azam walikuja kwa kukamia zaidi.
Alafu kitu kingine, yani mechi ya leo ilikuwa Guantanamo.
Wanaumiza wachezaji wetu. Sisi tunaenda kucheza klabu bingwa.
Yaani uwanja wa Mkapa uligeuka Guantanamo Bay. Ila kisikufichi, haya matokeo kwa Simba tunagonga kifua, ni matokeo mazuri, wametupunguzia alama tatu. Nadhani kwenye dabi hatu tutauana.
Kwenye dabi?
Tutauana. Refa amefanya anachokiweza. Jamani, mpira wa leo ulikuwa ni mgumu sana. Ushaelewa?
Hamna wa kulaumiwa, hakuna.
Ukitoka ukamlaumu refa kwenye haya matokeo unakuwa unamuonewa. Hii ni dabi. Ushaelewa? Wachezaji walikuwa wanacheza rafu, mpira ulikuwa ni mgumu.
Mgumu, yani mchezaji anakuingia.
Mzee wa VAR, ukitazama mechi hii sasa, hii ni inaitwa Mzizima Dabi na Kariakoo Dabi. Uzito unaweka wapi kwenye quality ya mchezo ambao unaonekana uwanjani hivi sasa?
Matokeo ya leo at the same time kwa upande wa Simba ni magumu kwa sababu namba mbili tunakuwa tunaigombania na Azam. Ina maana kama leo Yanga angeshinda, umeelewa, ingekuwa advantage kwetu, ingetupunguzia gepu. Lakini Azam kashinda, ina maana bado nafasi ya pili na vita. Yanga bado anaongoza ligi. Umeelewa vizuri? Yanga bado anaongoza ligi. Na tusijipe imani ya 100% kwamba tayari Yanga tumemkaribia. Huu ni mchezo. Ukiangalia Yanga leo amecheza kama anafanya mazoezi hivi, alikuwa anajiandaa sana na mechi ya Mamelodi. Ushaelewa vizuri. Kwa haya matokeo ya leo situaminishe kwamba tumemaliza. Game bado, ligi bado ni marathon. Ushaelewa? Haya matokeo ya Azam jamani, narudia tena, kwa Simba ni negative kwa sababu Azam bado anatukimbiza. Tunamwacha pointi ndogo sana, ushanisoma eh.
Ukiangalia sasa mechi hii, pengine baada ya mechi za kimataifa zile za marudiano Aprili 5 ni Simba na Yanga. Karata yako wapi?
Yanga anakuwa na kisasi. Yaani Yanga huyu aliadhibiwa leo, hatokubali kupoteza tena mchezo mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu sana. Haya matokeo ya leo kwa upande wa Simba sio mazuri sana. Kwa sababu gani?
Kwa nini unasema kwa upande wa Simba sio mazuri?
Tutakutana na Yanga aliyejeruhiwa, anza akalipa kisasi, ukaja ukamsimama mnara mwingine. Alafu pili, quality ya Azam na Simba ni tofauti. Azam amesajili vizuri. Azam wana wachezaji. Ukimwangalia quality ya Fei Toto, Kipre Junior, ukimwangalia Sila.
Eh bwana, poa mzee.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, game tunaizungumziaje?
Game tunazungumzia imekaa vizuri. Imekaa vizuri. Unajua watu wa Azam wakimfunga Yanga wanaona kama wamemfunga Man City. Watu wa Yanga, wachezaji wa Yanga wako bora sana. Sana. Ndio maana hata mashabiki wa Simba wanashangilia. Ni kwa sababu gani? Yanga hatafunga mechi ijayo. Mechi ijayo bado anaongoza ligi.
Unahisi Yanga walifeli wapi mpaka kuadhibiwa bao 2-1?
Hatujafeli, mpira ni mchezo wa makosa. Hatujafeli. Mpira ni mchezo wa makosa. Tumekosea, tumefungwa.
Timu ya kikosi cha Yanga kimeonekana kutetereka mara baada ya Pacome kutoka. Inamaanisha Yanga bila Pacome haiwezi kitu tena.
Hapana, Yanga bila Pacome inaweza chochote kile kinaweza kutokea, lakini Yanga bila Pacome inashinda.
Taswira hii sasa inabakia vipi kwa mashabiki wa Yanga pamoja na wachezaji kwenye msimamo wa ligi kuu?
Tunaongoza ligi. Taswira ni tunaongoza ligi. Yaani maana kuuliza swali hilo kwamba taswira iko vipi? Taswira tunaongoza ligi sisi.
Mmewapunguzia mzigo Simba. Sasa hauoni kwamba siku ambayo mtakutana na wao inaweza ikawa hatari zaidi?
Blaza, sisi Yanga hatuwezi kuiwazia Simba kwanza. Sisi tunachowaza sisi ni kimataifa Mamelodi huko. Sisi hatuiwazii Simba hata kidogo. Yaani nyinyi ndio wachambuzi na waandishi wa habari ndio mnawazia Simba. Sisi Yanga hatuiwazii Simba. Tunawazia Mamelodi kwanza. Tunawazia Mamelodi, maisha mengine yaendelee. Tumepoteza mchezo ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo kama mnawaza nyinyi kwamba Azam sijui na nini, sisi hata hatuna hata wasiwasi hata kidogo. Simba na miaka mingapi? Azam na miaka mingapi anajifunga?
Sikia, mimi sikia, ngoja bro.
Ndio maana wanashangilia ubingwa kwamba
Ngoja blaza, ngoja blaza kidogo.
Emu ngoja, tunampa ngapi pia refa? Refa. Tunampa alama ngapi refa?
Refa achana naye, hiyo ni mchezo, ni binadamu kama binadamu wengine. Kitu cha msingi, unajua mashabiki wa mpira hizi Simba na Yanga wanakuwa kwamba wanaona hizi timu nyingine sio timu. Jamani, wewe ukishinda na timu yako huo unafurahi. Acha na sisi tumeshinda tufurahi, kwa nini mnatuzuia tusifurahi bana?
Aliyekuzuia nani?
Yaani naona watu wanaongea sana kuhusiana.
Aliyekuzuia nani?
Sikia bro, sikia.
Aliyekuzuia nani? Maswali sisi tunajibu maswali kutokana na waandishi wa habari mnatuuliza.
Sikia.
Waandishi wa habari mkituuliza maswali, sisi tunawajibu kama inavyotakiwa.
Nisikilize nikwambie kitu.
Sasa unakataa nini?
Niliongea mimi kabla ya mechi, nilikuwa na utopolo pale nje, nikawaambia siku zote ukiona timu ndogo imeshinda, ujue imefunga timu kubwa.
Huna point ya kuongea. Wewe Azam timu ndogo, umekubali. Umekubali timu ndogo.
Sikiliza nikwambie, nisikilize pointi yangu.
Umekubali timu ndogo. Umekubali timu ndogo.
Nisikilize pointi yangu.
Umekubali timu ndogo. Kwani hujakubali?
Utopolo yeye alisema kwamba Azam na Yanga, kwamba Azam ni ndogo, si ndio? Mimi nikamwambia pointi moja tu. Duniani kote ukisikia timu kubwa imefungwa, ujue imefungwa na timu ndogo. Lakini pia nilimwambia watu lazima muweke Mungu mbele. Tunaangalia hapa wakati Yanga wanaingia uwanjani kufanya tu warm up, watu wameingia moja kwa moja, lakini Azam sisi tumeingia, cha kwanza tukajikusanya, tukaomba Mungu, sawa, kutafuta pointi tatu.
Nani?
Bana, shukrani sana, shukrani.
Amerogwa. Amerogwa, wewe umerogwa.
Oa.
Wametumizia wachezaji wetu hawa.
Faisal, umemwonaje?
Faisal nimemwona ila hana kitu. Azam wametumizia wachezaji wetu hapa Azam. Kila wachezaji tukikaba mpira wanavunja. Pacome hajacheza leo. Aziz Ki wamemdondosha. Yao yao wamemvunja mguu. Azam wanatutaka nini Azam? Kila mchezaji wanavunja. Kila mchezaji anavunja wao. Bwana sisi hajacheza alafu.
Vipi kwa upande wa striker wenu Gede? Inaonekana mechi hizi ambazo zimechezwa hivi karibuni amekuwa kuonekana kama bado hajarecover sana kuwa kwenye performance ambayo inatakiwa. Wewe unamzungumziaje? Wanasema mmepigwa striker.
Hata kama tuipoteze pointi yetu, tupoteze makombe na tukubali ili tupoteze lile kombe letu. Hatukubali. Wananchi tunapambania kombe kwa ajili ya Yanga. Yanga Afrika. Azam wanatumizia wachezaji, kila mtu anatumizia. Kwa nini? Bwana sisi hatutaka kumuumiza yule Faisal. Faisal kama Yanga kaona Yanga, sisi wananchi tuna hela, unaona? Ila sisi wananchi tuna timu bora na timu yetu ipo juu.
Bana fresh, mimi nikutakia wakati mwema.
Sawa.
Poa poa.